Wimbo wa Tetema ulikuwa ni wa Mwana FA, S2kizzy alinipa. Ni maneno ya Vanny Boy Rayvanny Chui, ambapo Rayvanny ameweza kufunguka namna tofauti tofauti ambavyo aliweza kushiriki kwenye nyimbo tofauti tofauti ambazo tulishawahi kuzisikia na zikaweza kutikisa sana kwenye mitaa tofauti tofauti ya hapa Bongo na hata na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mjibu wa Rayvanny, Rayvanny anasema wimbo ule wa Tetema ulikuwa ni wa Mwana FA, lakini kitu ambacho alikifanya ni alienda kwa S2kizzy akamuomba aweze kutumia tu huo wimbo, yani melody, aitumie melody, lakini na kumwahidi kwamba S2kizzy hatatumia biti lake, huku akiwa anajua kabisa kwamba ni lazima litumie biti hilo, na ndipo ambapo wimbo alivyokubali S2kizzy kumpa, basi akaweza kutumia wimbo melody pamoja na biti ile ile ya Mwana FA. Kwa mjibu wa Rayvanny ameweza kutupitisha tena kwenye nyimbo tofauti tofauti ambazo yeye alishawahi kushiriki kwenye kuandika na kuimba, lakini hajawahi kupewa credit wala hajawahi kumwambia mtu yoyote. Kwa mfano, Rayvanny anadai kwamba ule wimbo wa Nani Kamwaga Pombe Yangu wa Madee, basi aliimba ile chorus Nani Kamwaga Pombe Yangu ni yeye, na alishiriki hata kuandika pia kwenye huo wimbo wa Nani Kamwaga Pombe Yangu wa Madee Schneider. Lakini pia Rayvanny amefunga kwamba hata ule wimbo wa Yamoto Band Nitakupwelepweta, basi ule wimbo yeye aliweza kuutunga, walishirikiana, waliandika na Mbosso, huku yeye akiwa na mpango wa kutaka ajipenyeze ili aweze kujiunga na nyimbo na bendi ya Yamoto Band. Kwa mujibu wa Rayvanny anadai kwamba kipindi hicho alikuwa anatamani sana kujiunga na Yamoto Band, wakati huo yeye yupo Tip Top Connection. Rayvanny lakini hajaishia hapo tu, anadai kwamba hata ile ngoma ya Shikorobo ya Shetta, basi ile Shikorobo ile chorus aliimba yeye, lakini cha ajabu kwenye video au kwenye credit hakuweza kuwekwa wala kutamkwa popote kwamba alishawahi kuhusika kwenye wimbo huo. Kwa mjibu wa Rayvanny anadai kwamba ni nyimbo nyingi ambazo yeye alishiriki, lakini hakuwahi kupewa credit. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Rayvanny baada wakati anafanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha TV ya mtandaoni, ambapo aliweza kunyosha maelezo hayo kwa kudai kwamba kitu pekee ambacho yeye anakikumbuka ni kwamba wimbo wa Tetema ilikuwa ni wa Mwana FA, ile S2kizzy aliamua kumpa kama zawadi baada ya kumuomba. Kwa hiyo akampa na akamtumia biti, akatumia melody pamoja na biti lake la wimbo wa Tetema ambao mpaka sasa ndio wimbo wenye mafanikio makubwa zaidi kwa msanii Rayvanny, kwa kuwa umeshakuwa mpaka nominated kwenye tuzo kubwa kabisa duniani za Grammy. Endelea kufuatilia.